Asante sana. Sasa tumekuwa na safari mrefu sana na tumekuwa kuanzia kule Port Victoria karibu na Uganda, tumekuwa kule Busia, tukakuwa kule kwa mpaka wa Kenya na Tororo kule karibu Trans Nzoia, tumetembea Trans Nzoia yote, tumekuja kule Bungoma, kule kwa mpaka Lwakhakha na Uganda, tukikuja mpaka juu, tumekuwa mpaka kule Vihiga, tumekuwa Kakamega yote, tumekuwa mpaka kule Brigadier.
Anumawete mwaseo uwete wa Salasya ni mbunge wakuu wewe ni sawa sawa. Nimemwona TikTok mkamwona basi wewe. Leo amekuja hapa mheshimiwa, amekuja hapa kuunganisha vijana. Sema au ni sawa? Amekuja hapa aongee na mama zetu wenye tulikuwa tunaambiwa sijui wewe mama, sasa amekuja kuongea na sisi. Aindi ya nduma kwa mawote nenda mumwithikise nundu etembea Kenya no yonse atushikanishe hiyo mwaka ya kupiga kura tukuwa tumechukua ndio mali anataka tumweke. Nataka kuona aduma Makueni, aduma wote numite kikima ekanone kwako, mnakukaribisha mheshimiwa huyu sai. Wacha nione mnakaribisha mheshimiwa. Kama unakaribisha mheshimiwa, wacha nione mkono. Haya, mpigie makofi. Yes, sawa, asante sana, asante sana. Haya,
Makueni leo hapo sasa wote. Sasa niko na vijana ambao wamesacrifice, maybe wasalamie kidogo.
Wote we, wamama power, wazee power. Asanteni sana wote kwa kutukaribisha. Mimi kwa majina nafahamika kama Julius Gamera. Mimi ni kiongozi wa vijana Kenya mzima. Leo tumetembea na Mheshimiwa Salasya ili vijana wa wote ambao wamekuwa wakihangaika kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Ama hapa vijana wote mko na ajira? Vijana wote mko na ajira kweli? Hospitali ya wote kweli iko sawa? Barabara za wote ziko sawa kweli? Sasa ndio maana sisi kama vijana tumeamua tutembee pamoja na Mheshimiwa Peter K. Salasya, ndio sisi kama vijana mambo yetu iendelee kuendelea vizuri, si ndio? Tuweze kupata masomo mzuri, si ndio? Shule ziweze kuundwa, si ndio? Barabara iweze kuundwa, si ndio? Hospitali iweze kuundwa, si ndio? Vijana wote mnasema mnaongea na Salasya? Hebu nione kwa mkono. Haya, sasa nataka tuimbe kidogo, si ndio? Vijana musilale, la vijana musilale, mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano. Haya, tuambie Salasya pia, Salasya usilale, lale lale, Salasya usilale, bado mapambano, mapambano, mapambano. Haya, wote si mmesema Salasya tupambanie, si ndio? Haya, hebu nione kwa mkono ngapi wanasema Salasya tupambanie. Ah, asanteni sana.
Mwatindate, mwatindate, tina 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 tina. Asante sana. Mimi naitwa Kenya na nasimama hapa nikijua kwamba mimi kama kijana na vijana wengine Kenya mzima tunaumia. Sasa hivi ukiangalia vijana ndio wale wako na ile kitu inaitwa pressure. Vijana wale wako na ile kitu inaitwa msukumo wa mawazo, na hii yote inasababisha kwamba tukiwa tunaenda shule tuliambiwa kwamba masomo ndio ufunguo wa maisha, si namna hivyo? Tuliambiwa masomo ndio ufunguo wa maisha, lakini tangu tuende shule saa hizi wengine wanaenda shule, masomo ya Kenya imekuwa kama conveyor belt. Mtoto anasoma anatoka, anasoma anatoka. Serikali haiangalii mtu anaenda wapi. Tutakubali hayo maneno kweli? Tutakubali hayo maneno kweli? Na ndio sababu Peter Salasya amekuja mbele yetu kama kijana akatuambia kwamba vijana wenzangu, nataka tuungane, tusukumane pamoja. Na wakati aliniambia manifesto yake, wakati aliniambia mawaidha yake, nikakaa chini nikasema kwamba this is A young man to follow. This is a young man to support. Wote mnamuunga mkono to support Salasya? Mnamuunga mkono to support Salasya? Namaliza nikisema namna hivi kwamba dunia mzima kila changamoto inazaa kiongozi. Wakati ya ukoloni ilizaa viongozi wake, wakati tulikuwa na chama kimoja ikazaa viongozi wake. Saa hizi changamoto yenye tuko nayo ni ukosefu wa ajira kwa vijana na unemployment na economy mbaya, na hii katika hii changamoto imezaa kiongozi anaitwa Peter Kalerwa Salasya. Na naumwa kabisa nikimaliza, mheshimiwa, kulikuwa na hii changamoto ya unemployment ikazaa Gen Z movement. Gen Z wakasukuma, wakasukuma, wakaambia mpaka wazee wetu, wazee mmekuwa mkipambana, mjakuwa mkifaulu, wacha tuwafaulishe tuweke kwa viti. Wazee wakasonga kando, wakatuumiza, vijana wetu wakauawa. Tukaambia Salasya, simama uanze kututetea. Salasya simama ukuje uokoe Kenya. Salasya nakwambia, we will stand by you, we will support you to the hit, to the core. Welcome sir.
Mando mwayo yote mwazie mwatindata mwatindata. Good, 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 good. Nita Mfalme Tarik kuma Makindu. Kwa sababu ya muda sitazungumza mengi. Mimi nataka kusema tunawashukuru nyinyi vijana, akina mama na watu wote kwa jumla kufika hapa kwa wingi kusimama na kijana wenyu Peter Salasya. Na mengi yamesemwa, lakini mimi nataka tu kusema wale watu, it is now in public ya kwamba maisha ya kijana wetu Peter Kalerwa Salasya iko hatarini, kwa sababu muliona siku ya Jumapili walituma Wayahudi, watu ambao hatuwajui, wahuni, wakora, wamevalia nguo za polisi, wengine wamejifunga mask, ati hao wamekuja kuua Peter Salasya, kwa sababu Peter Salasya anatetea. Tunasema wafanye nini? Washindwe. Tunasema wafanye nini? Na mimi nataka kuambia watu hao ya kwamba wakati nyinyi mtakuja kuua Peter Salasya, I want to tell you, the youth of Kenya are ready to stand and take the bullet to this country kutetea Peter Salasya, kwa sababu ukiua Salasya umeua ndoto za vijana. Ukiua Salasya umeua ndoto na azma za kina mama. Ukiua Salasya umeua the future generation of Kenya, na sisi hatutakubali. Wote oye! Wote fire! Wote oye! Wote fire! Asante mheshimiwa.
Watu wote nataka niseme asanteni sana, kwa sababu wakati tulianzia kule Machakos walitukaribisha na kote mpaka tumefika hapa. Nyinyi ni watu wakarimu sana, na mzidi kuendelea hivyo hivyo kwa sababu mmebarikiwa. Mimi nataka tu niwaseme ya kwamba mimi ni yule kijana ambaye nilichaguliwa kura kwa mbunge kama sina chochote, na ilikuwa ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kwamba nikaweze kuongoza watu wangu, kwa sababu hiyo wakati nakumbuka sina kuwa na chochote, hakuna, sina hata nyumba, sina hata bibi, hata mtoto, chochote. Sasa wengine wanasema, oh, huyu kijana hii mwenda simu, huyu kijana mwenda simu, huyu atatoa, atafika mahali atoe manguo, hata kutembea nje, kwa sababu I had a big ambition. When they are looking for an MP, you don't have all those qualifications. But I told them that God has anointed me, ya kwamba I will lead you people, nitawaongoza. Na ilikuwa kama ile story ya Daudi ambaye Samueli aliweka na ikatoka kwa ile pombe na mafuta ikamwagika. Sasa alikuwa anaongea na mwambia, hata mseme nini, mafuta iko na mimi tu. Sasa alikuwa anapigana huko, wanapigana, kumbe wakati wa kwenda kwa announce, mimi ndio nimekuwa mshindi hata bila kujua. And that is how we won the election. And I told them, I used to tell them, wakati nitakuja kuwa kiongozi wenu, mimi hata ile makampuni kama Mumias zilianguka zitafufuka. Hata ile Mumias ilikuwa maybe performance haikuwa, itakuwa sawa. Na kweli, kwa sababu when the leadership is in the right hand, even heavens open. Na wakati nimeshika Mumias inafanya kazi, wakati nimeshika CDF inalainika, inafanya kazi. Everybody is happy in the constituency. And that is the leadership that the people are looking for. Na hiyo ndio imefanya Mimi kwa sababu nimekuwa na ndoto, nikaangalia this country called Kenya. If this country haitakuwa na viongozi ambao watakuwa na vision, kwa sababu unaangalia ile wakati wa Moi, Kenya was an industrial country. Hatukuwa tuna import vitu kutoka nje ya Kenya. Tulikuwa tunatengeneza hapa, hata kibeti ya mama ilikuwanga made in Kenya. Viatu ile rabas hapa, kila kitu, manguo hapa, suti za Kenya ziko katika shelf za Amerika na wapi na wapi. Lakini leo hii tuna import kila kitu kutoka nje ya Kenya. Zile magodown zile ndio ziko hapa ya kuleta vitu kuja hapa. Ndio unaona hata shilingi ya Kenya ina weaken na mambo mengi ambayo ina happen pale. Saa hii juzi mmesikia waziri wa Foreign Affairs akisema ya kwamba anahitaji pesa mingi, aongezewe pesa ili ya kwamba watoto wetu ambao wamekwama, because wasichana wetu warembo walienda kule Saudia just to look for a greener pasture, but those pastures are not there. Wengi contracts zinaisha, wanakwama huko, wengi wanakufia kwa because of the stress na mambo mengi ya maisha. Wengi wanaacha mabwana zao, wanaenda pale, wanarudi mabwana wameoa mabibi zingine, wanaanza tena. So, but it's not their wish. Ni kwa sababu they are trying their best, but there's no best they can find. And that is why tunasema ya kwamba tulikuwanga na kina EPZ zinafanya zina employ watu. Saa hii sasa, wakati wa Moi na kina Kalonzo walikuwa wameleta Vision 2030. We are no longer having a vision as a country. Ukiangalia zile nchi ambazo zimegrow kama America, huwezi sikia kila mwaka finance bill, mwaka finance bill. Wanaangalia wanasema for a country to be stable, lazima they have to plan for 4 years. Sasa ndio unaona wanakuwa na finance bill moja for the entire lifeline ya president ambaye yuko. Na hiyo inafanya investor yote ambaye akikuja kuinvest hapa anajua that this economy ambayo iko hapa is not speculative, ambayo itakuwa ya kwamba hiyo finance bill ambayo itakuja itamfavor ama itamfavor. Na hii ndio sasa ambayo tunaenda mbele. Sasa hii tuko na teknolojia ambayo imekuja ambayo inataka innovation and creativity among us our young people. Lakini wale ambao wako wanataka kutuongoza kama asifu tungali katika zile enzi ambazo tulikuwa katika area moja. And that is why it needs leaders who can bring on board the professionalism, ambayo sio marafiki just because huyu alinivotia and I have to bring him on board just because alinipatia watu wake ama kura za jamii yake wakaniletea hapa. And that is where we are getting wrong as a country. And that's why tumesema if we are not going to be serious in this country in the next 30 years from now, 50 years from now, wale watoto juzi tumesema, nimeambia watu ya kwamba leo tajiri anasomesha, pia maskini anasomesha. Leo uko hapo katika soko ili utafute riziki yako, mtoto wako apate uniform, apate kiatu, apate school fees. And we must now have a government that can say ya kwamba in this year we have created a million jobs, kwa sababu tumerelease watoto 20,000, 50,000 katika job market from the universities, from the tertiary institution, or from the diploma certificate or the county polytechnics going forward and all that. Lakini the leadership that is there is not thinking about that idea. It's about that it is our turn, and that is where we are getting wrong as a country. Na hiyo ndio ilifanya wakati nilianzisha hii safari nilisema, wakasema huyu mtoto hii ni bangi inamfanya achane na huyu mtu huyu. Haya, nikakuja wakasema content creator. Wakakuja sasa baadaye nimezunguka Western, wamesema oh sijui wapi. Sasa saa hii nimekuwa kule Coast Kwale, wanasema ni state ndio inani. Unaweza fund mimi hata wakati wa finance bill I stood with Kenyans. When ilikuwa wakati wa kuimpeach nikasema that is none of my business. The Kenya must focus, and I never impeach that person. And kwa sababu I'm a person whom you cannot compromise his consciousness. Lakini wengine wanaangalia wanasema oh. Juzi tuko na nchi kina kule Burkina Faso, kijana mdogo wa miaka 33 ambaye amefanya, anaitwa Traore, amefanya nchi ya Burkina Faso imeheshimika katika dunia mzima. Saa hii amenyorosha kila kitu.
Lakini hapa Kenya wanakuambia constitution inasema ya kwamba you can qualify to be the president kama uko na miaka 35, na mimi ni 2027 nitakuwa miaka 30, bado nakwambia bado mimi mdogo. Kwani mimi mdogo aje? You know, tunajua kukaa na vijana, tunajua kukaa na watu wazima, watu wa kanisa, watu wa kupiga sherehe kidogo kama iko hiyo hivyo. And that is life. And that is why tunasema, that's why mimi juzi niliambia, if we want to be a successful person, we must have a youth ambao wako focus. Na mimi nazidi kuambia vijana, let us work hard. Na sisi wenye wako hapa wote, to make sure kwamba tunadumisha amani. Na wale ambao wako na mkono mrefu, mnaitisha chini kama vijana, mnasema this is not the way to go. Hakuna shortcut katika maisha. Na mimi nataka wakati tunakuja kama mimi kama rais nikiingia pale nipate the youth who are ready to work so that we can push forward this country to us together. Na mimi nataka niwaambie kama huku Ukambani tumebarikiwa sana. Tuko na shamba kubwa ambayo iko na fertile, we just need water.